Naam, ama hakika Mungu ni mwema kwa wakati wote, na haya tunaweza kuyashuhudia kwa wachungaji wenye kujishughulisha ndani ya jamii za Kiafrika. Afrika ni moja kati ya mabara yenye misingi mikubwa ya kiimani duniani na ina zaidi ya madhehebu 200 yanayopatikana ndani ya bara zima. Ukristo ni moja kati ya dhehebu kubwa kwenye ukanda wa Sahara wa Afrika, na kwa upande wa kaskazini asilimia kubwa ya watu ni Waislamu. Takriban asilimia 64 ya Waafrika ni Wakristo, wakifuatiwa na Waislamu kwa asilimia 32 na watu wengine ambao hawamo kati ya makundi hayo mawili. Tofauti na kipindi cha nyuma cha Ukristo, kwa sasa makanisa mengi ya wokovu yanakuja kwa kasi katika nchi nyingi za Kiafrika, huku wachungaji wakinufaika zaidi ukilinganisha na hapo awali. Wachungaji wengi wamekuwa wakitajwa kuwa ni matajiri sana kwa Afrika, na huku waumini wao wakiwa na hali ya chini ya kimaisha. Najua unajiuliza, wanafanyafanyaje na ni wapi wanajipatia utajiri wao? Huenda inatokana na sadaka, matoleo, zawadi na misaada inayotolewa na waumini wao. Na baadhi ya wachungaji miongoni mwao hujipatia kipato kwa shughuli zao nyingine na uwekezaji. Na kwa Afrika kuna nchi moja inayoongoza kwa kuwa na wachungaji matajiri na waumini wengi wa Kikristo. Na haya yote utapata kuyafahamu kwa kadiri tunavyozidi kuangazia wachungaji 10 matajiri kwa Afrika kwa mwaka 2023. Ungana nami mpaka mwisho wa video hii ili upate kuyajua mengi. Namba 10 ni Pastor Matthew Ashimolowo kutoka Nigeria. Mchungaji Matthew Ashimolowo alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 1952 nchini Nigeria. Pia ni mwanzilishi wa Kingsway International Christian Center yenye makao makuu mjini London, Uingereza, na matawi yake ndani ya mabara mengine kama Europe, Amerika na Afrika. Pastor Matthew Ashimolowo anamiliki takriban dola milioni 10 za Kimarekani. Inasadikika kwamba mapato yake yanatokana na mauzo ya vitabu na majarida ya Kikristo kutoka kwenye kampuni yake ya habari inayojulikana kama Matthew Ashimolowo Media Company. Matthew Ashimolowo, mchungaji wa Kingsway International Christian Center kutoka Nigeria. Namba 9 ni Pastor Ray McRae kutoka South Africa. Pastor Ray McRae alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1949. Pastor Ray McRae ni kiongozi na mshauri wa kidini wa Afrika Kusini. Pia ni mchungaji mkuu wa zamani wa kanisa la Rhema Bible Church. Pastor Ray McRae ni rais wa shirikisho la kitaifa la makanisa ya Kikristo na pia ni mwenyekiti mwenza wa baraza la kitaifa la dini mbalimbali la Afrika Kusini. Mchungaji Ray McRae anamiliki takriban dola milioni 30. Na pia ni mwandishi wa vitabu mbalimbali kama Our God is Awesome God kilichotoka mwaka 1993, Walk in Faith cha mwaka 1998 pamoja na Making Your World Different. Namba 8 ni Pastor Shifina Irene kutoka Zimbabwe. Huyu ni mwanamke wa kwanza kwenye listi ya wachungaji matajiri wa Afrika kwa mwaka huu. Pia ni mwanzilishi na mchungaji mkuu wa Divine Truth World Restoration Service ambayo makao makuu iko South Africa, japokuwa Pastor Shifina ametokea Zimbabwe. Pastor Shifina anamiliki dola milioni 42 na kabla hajawa kiongozi maarufu wa kidini, Pastor Shifina Irene alikuwa ni mfanyakazi wa benki ya Standard Bank of South Africa. Alifanya kazi kwa kipindi cha miaka 11 toka mwaka 1990 mpaka mwaka 2001. Namba 7 ni Pastor Chris Oyakhilome kutoka nchini Nigeria. Pastor Chris Oyakhilome alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 1963 ndani ya mji wa Edo nchini Nigeria. Pastor Chris Oyakhilome ni mwanzilishi na mchungaji mkongwe wa Believers Love World International Church linalofahamika kama Christ Embassy, na makao makuu ya kanisa hilo yako mjini Lagos nchini Nigeria. Mchungaji Chris Oyakhilome anafahamika kwa kuwa na moyo wa kujitoa kuwasaidia wahitaji na kwa sasa anamiliki takriban dola milioni 50. Na namba 6 ni Prophet Uebert Angel kutoka Zimbabwe. Uebert Angel ni nabii mwenye umri wa miaka 45 kutoka Zimbabwe. Ni mwanzilishi wa kanisa la Spirit Embassy ambalo lilibadilishwa jina mwaka 2007 na kuitwa Good News Church.
Prophet Uebert Angel ni mfanyabiashara na pia ni mtunzi na mwandishi wa vitabu. Ameandika zaidi ya vitabu 12 kama Good News, Defeating the Demon of Poverty pamoja na Prayer That God Cannot Ignore. Prophet Uebert Angel ni miongoni mwa wachungaji matajiri wenye umri mdogo kwa Afrika. Anamiliki takriban dola milioni 60, nyumba pamoja na magari ya kifahari. Namba 5 ni Pastor Enoch Adeboye kutoka nchini Nigeria. Pastor Enoch Adeboye ni mwangalizi mkuu wa Redeemed Christian Church of God. Alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 1942 ndani ya jimbo la Osam nchini Nigeria. Amekuwa akipambania kulipanua kanisa kimataifa na hivyo kupelekea kuongezeka kwa waumini duniani. Pastor Enoch Adeboye anamiliki takriban dola milioni 110 na uwekezaji mwingine unaotambulika kwa majina yake. Pastor Enoch Adeboye pia anamiliki ndege mbili binafsi. Na kabla ya kujiunga na Redeemed Church, Pastor Enoch Adeboye alikuwa ni profesa wa mathematics wa chuo kikuu cha Ilorin. Kwa sasa kanisa lina zaidi ya matawi 14,000 ndani ya Nigeria pekee na pia limeenea zaidi ya nchi 196 duniani. Namba 4 ni Bishop Ayo Oritsejafor kutoka Nigeria. Askofu Ayo Oritsejafor ni miongoni mwa watumishi wa Mungu ambao ni maarufu sana ndani ya nchi ya Nigeria. Alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 1972 ndani ya mji wa Delta nchini Nigeria. Askofu Ayo Oritsejafor anayejulikana kama Papa Ayo Oritsejafor ndiye mwanzilishi na mchungaji mkuu wa World of Life Bible Church iliyoko Warri nchini Nigeria na pia ni rais wa ushirika wa Pentekosto wa Nigeria. Bishop Ayo Oritsejafor anafahamika kuwa ni miongoni mwa maaskofu wenye mioyo ya kujitoa kuwasaidia wahitaji na watu wasiojiweza kiroho na kiuchumi pia. Anamiliki jumla ya dola milioni 120. Na namba 3 ni Prophet Shepherd Bushiri kutoka Malawi. Prophet Shepherd Bushiri anajulikana kama Major One. Ni mhubiri wa kanisa la Enlightened Christian Gathering Church lililopo Malawi. Prophet Shepherd Bushiri anatajwa kuwa ni mchungaji na nabii na pia ni mwanasiasa tajiri ndani ya nchi ya Malawi. Anamiliki takriban dola milioni 150. Na namba 2 ni Bishop David Oyedepo kutoka nchini Nigeria. Bishop David Oyedepo anajulikana kama Papa Oyedepo na ni mwanzilishi wa kanisa la Faith Bible Church ambalo linaitwa Winners Chapel lenye makao makuu nchini Nigeria. Bishop David Oyedepo anamiliki dola milioni 200. Kanisa lake la Winners Chapel limekuwa ni miongoni mwa makanisa makubwa nchini Nigeria na ulimwenguni kiujumla, na lina matawi zaidi ya nchi 65 duniani. Mbali na shughuli za kidini, Askofu David Oyedepo ni mmiliki wa vyuo vikuu nchini Nigeria kama Landmark, Covenant, Crown University na chuo cha nne cha Kings University bado kinaendelea na ujenzi huko mjini Abuja nchini Nigeria. Na pia ni mwenyekiti wa shirika la uchapishaji majarida nchini Nigeria. Na isitoshe kwa kusema hayo tu, Askofu Oyedepo anamiliki bakery, shule, vituo vya kujaza mafuta, shopping mall pamoja na restaurant na biashara nyingine nyingi ndani ya nchi ya Nigeria. Namba 1 ni Pastor Alph Lukau kutoka South Africa. Pastor Alph Lukau anajulikana kama Apostle of Faith. Ni mwanzilishi na mwangalizi wa Hallelujah Ministry International iliyoanzishwa mwaka 2002 ndani ya mji wa Johannesburg, South Africa. Pastor Alph Lukau anamiliki jumla ya dola bilioni 1. Hallelujah Ministry Church ni miongoni mwa makanisa makubwa yaliyosambaa Afrika Kusini na yamevutia zaidi ya maelfu ya waumini kutoka sehemu tofauti za ulimwengu na hasa kupitia TV ya IMI iliyoundwa na kuanzishwa na Pastor Alph Lukau. Mbali na shughuli zake za kihuduma, Mchungaji Alph Lukau anamiliki biashara kubwa ndani ya South Africa. Alph Lukau ni mwanzilishi wa Alph Lukau Group iliyoundwa na muunganiko wa makampuni kama vile AL Strategic Investments na AL Estates na mengineyo.